Kwenye eneo la kiungo kwanza, mwalimu Sead Ramovic amefanikiwa kutengeneza muunganiko wa kikosi ambacho kina uwezo wa kwenda kumpa shida mpinzani yoyote yule kwenye mchezo wowote. Na ndio maana unaona kwenye ule mchezo kwenye eneo la kiungo walifanikiwa kumiliki mpira sana, lakini hata ukiangalia timu ikipokonywa mpira ikiwa inaenda kushambuliwa, Khalid Aucho bado amekuwa bora sana na Mudathir Yahya kuhakikisha kwamba wanadhibiti mashambulizi yasiweze kwenda kuleta athari kwenye eneo lao. Eneo la ulinzi la Young Africans nao limekuwa na makosa ya kujirudia rudia. Kwa bahati mbaya sana hawaadhibiwi ipasavyo. Ukimtazama Bacca tangu mechi dhidi ya Azam FC mpaka tunavyozungumza leo, yani hakuna mechi ambayo Bacca amecheza dakika 90 bila kufanya makosa. Yaani ni makosa ambayo anapaswa kuyarekebisha yeye kama mchezaji. Pasina hivyo wakikutana na timu ambayo ina washambuliaji ambao ni kila, yani kwamba atapata nafasi moja atakubamiza, makosa ambayo anayafanya yanaweza kwenda kuigharimu Young Africans. Kwa hiyo nafikiri pia kwenye hilo swala Sead Ramovic anapaswa kukaa na benchi lake la ufundi na wachezaji wake na kuangalia namna gani ambavyo anaweza kumboresha Ibrahim Bacca akarudi kwenye kile kiwango ambacho alikuwa nacho siku kadhaa msimu uliopita na tangu ameanza kucheza kwenye kikosi cha Young Africans.
Sawa, hapo ilikuwa ni kujaribu kutazama yale ambayo pengine hayakuonekana kwa macho ya kawaida, lakini Alex ametupitisha vizuri kabisa katika yale ambayo yameyatazama kiufundi. Wapi Young Africans walikuwa bora zaidi kuliko TP Mazembe? Pengine hapa ndio tupatazame na tujikite zaidi, na pengine ndio iliyosababisha kuondoka na mabao yote haya matatu. Ni maeneo gani ambayo haya tunapaswa kuyatazama vizuri?
Kwa mchezo dhidi ya TP Mazembe, Yanga walifanikiwa sana kwenye eneo la viungo pamoja na ushambuliaji. Tunaona kabisa mawasiliano yaliokuwa yanafanyika. Tukiangalia goli ambalo limetengenezwa na ni goli la pili ambalo assist ilikuwa imetengenezwa na Aucho kama sikosei. Yeah. Tunaangalia ile build up ilivyofanyika. Tukimwangalia Aucho alishuka chini kwenda kuchukua mpira, lakini focus yake alikuwa na uwezo wa kucheza na wings line zake, alikuwa na uwezo wa kuchezesha na fullback, lakini aliangalia kwenye eneo la ushambuliaji nani tayari kafungua. Tunaona jinsi ambavyo walihamisha ule mpira kwa style ya counter attack. Na mawasiliano ya washambuliaji tunamwongelea kuanzia namba 10, tunamwangalia Dube, tunamwangalia Clement Mzize pamoja na Pacome alikuwa akiingia ndani akicheza kama winga mshambuliaji. Ni eneo ambalo kocha Sead Ramovic alifanikiwa sana dhidi ya TP Mazembe.
TV3, TV3, game on.